Kwanza kwenye mitandao, mimi kwenye page yangu ya Instagram official Mfaume Mfaume Haji Manara na huyo Mwakipesile sijui Mwakifamba sijui nani. Hivi niambie ni nani Tanzania hii ambaye ana followers wengi kwa Tanzania katika watu hususani watu wa michezo? Ni Haji Manara. Kwa hiyo ina maana yule ana experience kubwa sana. Yule mtu hutakiwi kumzungumzia vibaya. Yule akirudi hatua moja nyuma ujue hata mpira wetu wa Tanzania utapoa. Ni uongo kweli? Hiyo ni kweli, sio? Kwa hiyo anatakiwa tumpe heshima yake. Yule mtoto ana discipline. Ila kipo atakachokipata na naamini Watanzania wengi watafurahi na mimi pia wa kwanza hapo nitafurahi. Ila aendelee tu kuletewa ndizi, ajipigie raundi ya kwanza, pili, ya tatu, ila atakutana na mtu. Mimi nimpongeze Kiduku. Kiduku kacheza na bondia mkali. Raundi ya tatu hapa nikikuonyesheni picha zake hata nyinyi mtasema kweli mwanaume. Raundi ya tatu mkono umepata injari, nyinyi hamwezi kuangalia mara mbili. Lakini mwanaume kapambana mpaka raundi zimekwisha. Kwa hiyo anastahili pongezi na mpaka sasa hivi ninavyozungumza hata mkimpigia simu yupo kwenye matibabu. Mimi kanitumia video pamoja na picha, yupo katika matibabu, lakini kakomaa, hajaonyesha unyonge. Kama angekuwa yule mtoto wa kule mcheza baikoko, mvaa vikuku, kwa sababu yeye ni mvaa vikuku. Hakuna boxer au mwanaume ambaye anavaa vikuku anaingia gym. Ni yeye tu Tanzania. Angeacha, lakini Kiduku kakomaa mpaka akamaliza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwenye mchezo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo mimi niwapongeze mabondia wote, wakina Mandonga wamecheza, wamepambana, ila katika mchezo kuna matatu: kushinda, kushindwa na kuna kudraw. Naamini wakati mwingine utafanya vizuri zaidi.
Umetupa exclusive hapo, umesema kwamba Twaha alipata injury ya bega kwenye raundi ya tatu, lakini mwenyewe
No, sio bega, alipata injury kwenye mkono, ila siwezi kuonyesha kwa sababu watu watajua mkono gani una tatizo.
kwenye mkono.
Kikubwa zaidi tumuombee awe sawa, atafanya vizuri.
Swali langu kwamba yeye baada ya pambano kumalizika hakusema hicho, na isipokuwa alimpongeza mpinzani wake.
Hapo sasa nikupe jibu kwa sababu gani pambano linapokuwa limekwisha, bondia anapopoteza akitoa sababu kwamba nimepoteza pambano kwa sababu moja, Watanzania watu kuelewa, wataona kama unafanyaje, unajitetea. Ndio maana yule katumia uume akuzungumza, ila kwa watu wake wa karibu. Ndio maana mimi sipo tayari kuzungumza kapata injury kwenye mkono sehemu gani, maeneo gani, au sijui kama kapoteza pambano, sijui kama na kiatu. Hivyo ni visingizio, wa Tanzania hawezi kufanya kukuelewa. Wewe shukuru Mungu kama umepata matatizo kajitibie, waonyeshe kazi wakati mwingine. Hicho ndicho
Lakini kiatu kinatokea kubana ikiwa kwenye ringi ama isha kutokea.
kibana. Kiatu kinabanwa wapi kaka? Unaona kuhusu mambo ya kupoteza mabegi, si kupoteza kitu gani. Mimi nimecheza mataifa tofauti, huyu hajakanyaga bondia wenu. Mimi nimekwenda Russia, nimekwenda Uswizi, nimekwenda Ujerumani, nimecheza mpaka na bondia kacheza Manny Pacquiao, bondia mgumu, bondia mkali. Nimekwenda mataifa kibao. Hakuna vitu hivyo, unaletewa viatu, unaletewa nguo, unapimwa. Ulaya hakuna mambo ya ajabu. Vifaa vya michezo vyote vinatoka Ulaya, alafu UK kwa Malkia.
Kuelekea pambano lake la mwezi wa 8, anasema pambano hilo ndo Mtanzania wa kwanza kupigana pambano hilo ni yeye, hakuna Mtanzania yoyote ambaye amewahi kupigana.
Yule mimi nacheza main card, yeye anacheza utangulizi. Yaani mimi nacheza main card uwanja wa Taifa ndio yeye anacheza utangulizi. Umeona yule kilichompa shavu ni ile mavumba yale ya kule kacheza na yule mbondia kuchukuchotae basi.
Hadhi ya mkanda ndo hicho anachokisema yeye.
Mkanda gani?
Anaenda kupigana mkanda wa dunia.
Mkanda wa dunia ana vigezo gani vya kupigia mkanda wa dunia na nyota 2.5?
Anasema ili upate nafasi ya kucheza ule mkanda lazima uwe hujapoteza mapambano matano, lakini mabondia wote mmepoteza.
Sasa si ngoja hapo hapo yule kapigwa na kaoneka. Shabani kaoneka kampiga, utamwita bondia bora? Kaoneka huyo anacheza na Mandonga, huyo sio bondia bora. Hapa mimi nafikiri tuzungumze tu mambo ya mchezo wa kesho tarehe 4 hapa Kawe, na mambo mengine. Mambo ya kumzungumzia huyo mvaa vikuku mimi kwangu hayana faida, haniongezei chochote.
Tegemea utaendelea kuandika kwenye Instagram, maneno yataendelea kuwepo.
Ai, maneno si hapo katika mchezo, lakini huwezi kumface mtu moja kwa moja, ila sio bondia kwangu mimi, sio bondia. Hata ukija na kozi kwetu kuna watoto mpaka chini, ukimtajia bondia nakwambia huyo sio bondia, si hatumuelewi.
Lakini Mfaume, kwa hoja ambayo alizungumza Mwakinyo, mabondia wote ambao amewazungumzia kwa wamepigwa zaidi ya mara 5, hamna sifa za kushiriki kwenye mapambano ambayo yeye anashiriki.
Ukisema mvaa vikuku na
Wewe umepigwa mapambano mangapi?
Mimi mapambano yangu nilopoteza nje ya nchi, yeye kacheza mapambano nje ya nchi mangapi? Kama sio moja au mawili.
Mawili, moja ameshinda, moja amepoteza.
Moja ameshinda akatoa. Kupoteza ni moja ya mchezo, na ile kashinda, Mungu nisaidie kukutana na bondia sio bondia kuchukuchotae na yeye mvaa vikuku, Mungu kamsaidia akashinda. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia. Kwanza mwangalia hata mapigo yake jinsi anavyovaa. Ana namba lips. Kuna bondia gani duniani au Tanzania na namba lips?
Hapo unamzungumzia Samuel Rington.
Mexico, anasema Mexico.
Samuel Rington.
Mexico
Anasema style anazovaa Mwakinyo ni style za Kimexico.
hivi wewe naye kaka unanichanganya. Huyu kweli mtoto mjini anaweza kavaa vile?
Mexico style ile anatoa.
Ile sasa wewe bondia.
na juzi tuliona kama amesuka fulani hivi amekuja na style mpya.
Sasa hayo majibu sasa ni mazuri. Hujamchunguza miguuni. Sema kwa sababu labda kavaa socks ndio maana vikuku hujaviona.
Kwa hiyo ulipotoka kusema hapa mvaa vikuku inamaanisha labda sometime huwa anavaaga, sio?
Na tutamchunguza.
Ipo siku tutaandamana mabondia, hata kinguvu tutamkamata, tutakwenda kumpima. Asanteni.
Wewe umeonaje? Wewe umeonaje? Wewe umeonaje hivyo?
Mimi siwezi kutoa picha yake nikawaonyesha.
Maana sisi hatujaona, wewe umeonaje?
Mimi na washikaji zangu akina Salimu Mtango hapo kule kule Tanga ni maboksa au mnawafahamu. Mambo vipi kaka?
Ah, fresh. Kwanza swali la kwanza ambalo ningependa kuelekeza kwako, unazungumziaje bondia kutoka kwenu Taba kupoteza pambano lake na Joseph Melusa? Hii haijaangushia chochote kwa sababu ni mnatoka katika gym kubwa.
Mimi naamini kwanza maumivu ameyapata kocha wetu Lamaja pamoja na uongozi mzima wa Team Knuckles, kwa sababu hata wewe unavyompeleka mwanao shule hautegemei aje kufeli, unategemea unampeleka mwanao aje kufaulu. Kwa hiyo naweza nikasema kupoteza ni moja ya mchezo, imetuumiza kwa kiasi fulani, lakini siku zote kwamba kuteleza sio kuanguka. Umeona na sasa hivi Taba yupo katika maandalizi makali, maandalizi makubwa, muda wote saa yoyote. Kama pambano litarudiwa, basi tunaamini mpinzani wetu kitakachomkuta, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa shahidi. Sisi tumeumia, lakini tunaamini ilikuwa ni mchezo, haikuwa bahati yetu. Naweza nikasema next tutafanya vizuri.
Kwanza hongera baada ya kushinda pambano lako pale Mlimani City, muda mrefu hatujaonana. Limeongeza namna gani kwa Mfaume Mfaume?
Asante sana. Pia nilitakiwa nicheze na bondia kutoka South Africa Nkululeko Mhlongo, lakini masaa 24 kabla ya pambano nikabadilishiwa mpinzani na kupewa bondia kutoka Malawi. Hii kidogo ilituletea hali ya sintofahamu kwa sababu tulitrain muda mrefu kwa ajili ya kucheza na mtu ambaye anayepigana muda wote, lakini ndani ya siku moja kabla tumeletewa bondia ambaye anafunga gadi. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto kwenye ring, lakini kocha wangu msaidizi pamoja na kocha wangu Lamaja waliweza kunipa maelekezo mazuri na kuweza kushinda kwa majaji wote watatu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru pia Watanzania wote kwa ujumla pamoja na wadhamini wangu PAF kwa kuniandalia pambano na Azam TV kwa kuweza kurusha matangazo yale live kupitia television.
Inapoisha safari moja huanza safari nyingine. Kuna pambano lolote la Mfaume Mfaume hivi karibuni?
Nipo katika maandalizi, najiandaa kucheza na bondia yoyote na naweza nikasema hivi karibuni, ila sitakuwa tayari kuzungumza ni mwezi gani au siku gani. Naamini uongozi wangu au management yangu PAF pamoja na timu yangu Knuckles, wakati sahihi ukifika, basi mtaitwa waandishi wa habari na kuweza kuwafikishia Watanzania duniani kote.
Litakuwa ndani.